Yes, yo, it's a beautiful day kama kawaida kwenye exclusive interviews na wale ambao wanafanya vizuri mtaani, na tunajua kwamba talent yoyote inapatikana mtaani. Sasa ukizungumzia mziki, mziki umegawanyika kwenye vipengele vingi sana. Sasa kuna watu ambao wanafanya bongo flavor na tunajua bongo flavor imegawanyika pia. Kuna watu wanafanya pop, wanafanya R&B, lakini pia kuna watu wanafanya hip hop. Lakini pia asili ya mziki wa Kitanzania huwa tunasema kwamba ni singeli. Yani sasa hivi burudani kupitia singeli imerudi upya na sasa hivi tunaona singeli inaanza kwenda international, yani kimataifa zaidi. Sasa kazi ambayo ipo sisi ni kuibua vipaji ambavyo viko mtaani na kuvifikisha kwenye macho yako, alafu wewe ndio utakuwa jaji wetu na kutuambia kwamba huyu anafaa kutoboa au huyu jamaa inabidi kwanza asikilizie mtaani. Sasa nipo na kijana mmoja ambaye of course ana talent kubwa sana na talent yake ameweza kudhibitisha kwa melody ambazo anaziimba, kwa sababu watu walikuwa wanamfananisha sana na Meja Kunta na style ya muziki ambayo anaimba ni kama Meja Kunta fulani hivi, ana flavor za Meja Kunta ndani yake. Na kama uamini maneno ambayo nakwambia, labda utanisikiliza mwanzo mpaka mwisho, alafu utaweza kusikiliza zile vocal punches, mistari, lakini pia ile melody ambayo anayo, yani Meja Kunta ama imekaa vipi, kama ni style yake yeye pia atatuambia what's going on. Mzee, inakuwaje?
Maka shwari kabisa.
Zuka, naona umekula cheni.
Kawaida.
Dini gani hilo?
Ah, we acha tu. Kawaida tu tunajua ni Chris ni Chris.
Necklace au vipi? Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Milo Simela Simeni.
Mtaani unajulikana kama nani labda?
Hivyo yani kwa sababu hata jina langu lenyewe ambalo tayari nishalifunika chini kwamba kila mtu anajua ni Milo Simela Simeni. Yani ipo hivyo.
Milo, hebu nitajie tena.
Milo Simela Simeni.
Milo Simela Simeni, si ndio? Bwana, harakati zako zinaenda vipi mtaani labda?
Harakati ndio hivyo, unajua mziki. Mziki unajua ukiwa unafanya mziki harakati zako yani sio nyingi sana kwa sababu utakuwa unabezi sana katika mziki. Umeona kwa hivyo nimebezi sana katika mziki.
Au vipi?
Ndio harakati zangu zilipo.
Out of muziki labda kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Hapana, ni mziki tu.
Upo tu mtaani, hausomi au?
Ah, nishamaliza shule muda sana.
Ushamaliza shule. Okay, mipango ambayo unayo wewe labda kuhusiana na kukuza kipaji chako cha muziki labda mpaka sasa hivi ni mipango gani?
Mipango ndio ipo hivyo. Unajua support ndio mziki wenyewe. Kwa ukiangalia labda shabiki ndio mziki ambao mimi naufanya kwa sababu mimi bila shabiki siwezi kufanya kitu. Kwa hiyo ni shabiki ambaye anaweza akanifanya mimi nikasogea. Kwa mimi ninachohitaji kwa sasa hivi ni kusogea kufikia maeneo ambayo wamefika wenzangu. Sio, unaelewa? Yaani ipo hivyo.
Ya, binafsi labda mimi ningependa kufahamu wewe binafsi mziki umeanza kuwaza lini kwamba sasa hivi nimefikia wakati sasa inabidi niingie rasmi kwenye tasnia ya muziki afu nianze kuimba watu waweze kunisikia na watu waweze kunielewa kitu ambacho nafanya. Ilikuwa lini hiyo ulivyokaa na kuwaza kwamba wewe ni mwanamuziki na kuna kitu ambacho inabidi ukipeleke kwenye jamii?
Ndio, unajua ukizungumzia mziki, kwanza mziki unajua uwe una hamu ya kufanya kitu. Sijui unanielewa. Mziki huwezi ukafanya tu ili mradi. Kwa sababu mimi kakaangu hapa naongea na sasa hivi naongea, mimi brother zangu ni DJ producer. Umeona? Mimi nilikuwa sina idea yote ya mziki. Kwa hiyo brother zangu alikuwa, "Oh, mdogo wangu mimi nafanya kitu fulani. Hem, ndio nawe fanya kitu hichi. Jaribu kuimba hivi, hem pita hivi." Hatimaye nikaingia katika nini? Kwenye sanaa ya mziki. Ipo hivyo.
Okay, labda sanaa ya muziki ambayo uliingia wewe, uliingia direct kwenye aina gani ya muziki? Ni muziki ambao tunakusikia unaimba sasa hivi ama
Ni mziki huo ambao nilikuwa napenda sana kuimba.
alikuvutia nani?
Ah, kipindi kile bwana ni Mudi msanii ambaye alikuwa anafanya kazi hizi.
Mudi msanii, si ndio? Bwana Mudi msanii ulimvutia kijana. Sasa nilikuuliza swali moja kwamba una muda gani tangia umeanza harakati zako za muziki, hukunijibu.
Ah, yani nitangia niko mdogo sana, tangia la nne kitu kama hicho naanza mziki mpaka nakuja namaliza form 4 mwaka jana nipo katika harakati za mziki. Lakini mziki kama mziki unahitaji kuvumilia kwa sababu leo katoka mwenzako ukiangalia ni kaanza juzi lakini yeye kafika kabla yako wewe. Kwa hiyo inabidi uvumilie, sio kukata tamaa kwamba eti mimi sifanyi tena kwa sababu mwenzangu katoka, mimi itakuwa basi. Hapana. Inaweza kawa yeye kaenda lakini nawe ukafuatia pia.
Kwa hiyo inaweza ikafika wakati ukamtafuta mchawi ni nani?
Ipo hivyo yani, mziki ndio upo hivyo.
Au vipi?
Yeah.
Okay, unafanya singeli na melody ambayo wewe unaimba let's say inafananishwa sana na Meja Kunta. Unadhani ni kwa nini?
Ah, kwa sababu unajua mziki kwa sasa hivi wa singeli, mziki ambao unaofanya Meja ni mziki ambao umeendelea sana kuliko miziki yote ya singeli, sawa? Kwa hiyo ndio maana unakuta wasanii wengi kwa sasa hivi wanavutiwa na mziki wa aina ile pale. Kwa hiyo unaweza kukuta msanii wa zamani alikuwa anaimba mziki tofauti, lakini sasa hivi anaingia katika mziki wa kuimba kama vile, kwa sababu tayari Meja akashaonesha njia ya kuendelea kimziki ule pale.
Okay, labda unadhani mziki anaofanya Meja Kunta, anaofanya Mzee wa Bwaksi, anaofanya Sholo Mwamba, ina tofauti gani? Inatofautiana vipi labda? Labda mimi nitakuwa sina elimu hiyo, wewe unaweza ukatusaidia labda kutuelewesha. Mziki utofauti wa mziki ambao anafanya Mzee wa Bwaksi, utofauti wa mziki ambao anafanya Meja Kunta, lakini pia Sholo Mwamba, si ndio?
Hao ni watu ambao wamepata majina sana kwenye mziki wa Singeli. Unadhani utofauti wao uko vipi? Kwa sababu tunasikia melody ni tofauti, melody anayoifanya Meja Kunta, melody ambayo anafanya Mzee wa Bwax, Sholo Mwamba, they are quite different. Unadhani utofauti wa mziki wa Singeli uko vipi mpaka ukavutiwa sana na mziki wa Meja Kunta?
Ndio, unajua ukizungumzia mziki ambao unaofanya Sholo Mwamba, Sholo Mwamba anafanya mziki fulani kama upo katika flavor lakini ni singeli. Umeelewa? Na mziki anaofanya Mzee wa Bwax ni aina mchiriku. Sio unanipata? Na mziki anaofanya Meja Kunta ni aina fulani ya ladha ambazo yani kama zinaenda kwenye flavor lakini zipo katika singeli. Yani ni aina fulani ya kunungu, yani kulalamika fulani. Yani ulalamikaji wenyewe ninasema.
Kulalamika fulani. Meja Kunta unalalamika sana au inakuwa vipi? Omamu. Bwana, labda kabla tujaendelea, utupe kwanza ladha kidogo. Mimi nataka nisikie vocal yako darasa la 4 kwa sababu umeniambia darasa la 4 ndo kipindi ambacho uko naanza muziki. Sasa mimi nataka nisikie lile vocal la darasa la 4 kidogo tu kama sekunde kadhaa.
Okay.
Alafu twende mjini, si ndio?
Sawa. Mwanzo wa penzi tulikuwa furaha, itina kanena kwa tutwachana, inao watoto mume wangu tutazaa, itena mapacha watofanana. Mwanzo wa penzi tulikuwa furaha, itina kanena kwa tutwachana, inao watoto mume wangu tutazaa, itena mapacha watofanana. Siku zikakatika miezi mitatu, Tina nalalamika kichefuchefu, kosa kidogo tu hananuna mama lao mini we. Kwa hivyo
I say, hivi sauti inatokea wapi kwanza? Sauti unayoimba mimi najua jinsi unavyoongea alafu unavyoimba ni tofauti kabisa mzee.
yani hivi, yani mziki huu wengi sana tunatumia eneo hili lako, hatutumii tumbo, maana wengine wanatumia sana kuimbia tumboni, unakuwa unajiumiza sana ukiwa unaimbia tumbo. Kwa hiyo hii ni mziki ambao ni wa kutokea hapa maeneo ya kooni, kwa hiyo unafanya kitu ambacho kiko sahihi na sauti ambayo unataka uifanye.
I say, bwana usije ukanogewa sana ukataka vocal nyingine bwana, ana vitu vingi sana huko nyuma au vipi? Sasa tuambie ugumu wa muziki wa Singeli labda kwa sasa hivi kwenye soko la sasa hivi unavyoona, ugumu wake unakuja wapi mpaka Singeli sometimes tunakuwa tunashindwa kuiona worldwide kama tunavyoona muziki mwingine ambao wanafanya wasanii wengine Bongo Flava?
Ndio, unajua mziki wa singeli ulikuwa ni mziki loko sana. Umeona? Kwa hiyo muziki wa singeli yani kiufupi kwamba umekuja kufanyiwa kazi na watu tukakaza kweli kwamba muziki unabidi tuufanye ili jamii ujulikane, na tumefanya umejulikana. Ndio maana ukuta wasanii wengi, wengi sana Bongo Flava walioendelea wanakuja sana katika huu muziki wa sasa hivi. Kwa hiyo kiufupi yani ugumu sio mgumu sana, kwa sababu melodi moja ambayo ndio imepenya sana kwenda sokoni, melodi hii ya Meja imepenya sana kwa sababu mashabiki wengi wanapenda muziki wa design hii hapa. Kwa hiyo ugumu haupo, yani haupo sana, ila ugumu upo kwa wenzetu ambao wanaimba muziki tofauti na sisi tunaoimba. Ipo hivyo.
Okay, labda nikuulize swali moja. Labda unadhani Meja baada ya kutoa ile Mamu, kwa sababu ndio nyimbo ambayo ilimfanya akawa popular zaidi, asingefanya remix na Mr Blue kwenye ile Mamu alafu akaja kutoa ile ngoma alofanya na Lava Lava, unadhani Meja Kunta angekuwa alipokuwa sasa hivi?
Hapana, kwa sababu yani kiufupi yani boost, yani mtu ambaye alimboost yeye kufikia maeneo ile, tuseme ni Mr Blue, kamfanyia kazi kubwa sana mpaka akafikia pale.
Au vipi? Kwa unaamini nguvu ya Blue pale Baisa imecheza sana?
Yani sana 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 kabisa.
Okay, mtu umekutana naye sasa hivi akakwambia nani umesema Mile Meston, jina lako gumu kinoma, I say. Taja tena.
Milo Simela Simeni.
Milo Simela Simeni. Okay. Let's say sasa hivi mtu anakuja na kuuliza unahitaji nini ili uweze kufanya kitu cha tofauti kwenye muziki wako na kufikia malengo yako. Kitu gani ambacho ungependa labda mtu akufanyie?
Kikubwa zaidi kwa sasa hivi ni labda ni management. Management, afu kubwa zaidi kwamba ni mtu wa kunishika mkono, kunisupport kufanya kitu. Unajua support ndo kila kitu. Uwezo sasa hivi kwa sababu mimi nafanya muziki afu uko peke yako kama wewe. Kwa hiyo unapotokea support labda mtu fulani anafanya kitongo fulani, wewe mdogo wangu twende sehemu fulani, twende sehemu fulani. Kidogo muziki wako tukaonekana kwa sababu upo na watu fulani ambao wanaweza kukupush kuendelea mbele.
Okay, nje ya muziki hiyo ni shughuli ambayo unaweza ukafanya labda nje ya muziki?
Nje ya muziki issue yote, kwa sababu siwezi nikasema issue gani naweza nikafanya. Issue yote ambayo inatokea natakiwa mimi nifanye kama mwanaume ukiachana na muziki. Ya iko hivyo.
Vipi tu tumeka jiko ndani nini au inakuwaje?
Hapana.
Kwanza una miaka mingapi labda?
Kwa sasa hivi nishafikisha kama miaka 18 hivi.
18.
Yeah.
Okay, Director Lenny 18, tukimpimia pimia hivi tumuongezee miaka mingapi mbele labda anaweza kafika pale aliko Meja Kunta. Utanijibu baadaye, utanijibu kwenye comment. Okay. Back in business, tunataka ladha nyingine, love story nyingine ziendelee mzee, kwa sababu mimi naamini ubora wako upo kwenye kuimba au vipi eh? Ubora wako upo kwenye kuimba, alafu kama ni kwenye kuimba basi inabidi tusikie ladha na watu wanafurahia sana kusikiliza ladha au vipi eh? This is how we do.
Hongera, hongera, hongera leo.
Hibaba Tiffah Dangote, hongera leo. Hongera, hongera, hongera leo. Hibaba Tiffah Dangote, hongera leo. Umeleta redio, umeleta TV, Wasafi Festival yote ya wasanii. Waoneshe kama kweli Simba kwenye misitu yote wetamba. Waoneshe kama kweli Simba kwenye misitu yote wetamba chipu. Wapo wanokubania, wapo wanokuchukia, lakini ndo kwanza nakufungulia njia. Ipo hivyo yani.
Bwana, ngoma uliandika moja kwa moja umeidedicate kwa Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi, ama what was your plan wakati unaandika hii nyimbo?
Yaani hii nyimbo kwamba nimempongeza Diamond Platnumz kwa alichokifanya, kwa sababu kuleta tamasha, ile tamasha limekuja kutufanya wasanii nao tunapata kioo cha kuonekana na jamii, sijui unanielewa. Kwa hiyo nimempa hongera sana Diamond Platnumz kwa kuleta Wasafi Festival, maana Wasafi Festival kwa sasa hivi hamna tamasha lingine ambalo linaweza kufanya vizuri zaidi ya lile. Sijaona bado.
Au vipi?
Sijaona.
Labda unadhani Diamond Platnumz mbali na kuwa msanii lakini pia mbali na kuwa baba watoto wanne, amekuwa ni so inspirational kwa vijana wengi sana. Kitu gani ambacho Diamond Platnumz kwako anakuinspire kinoma noma?
Yaani kitu ambacho Diamond kwangu anakiinspire, yaani kwamba Diamond Platnumz, unajua kwanza yule ni msanii ambaye anafanya kitu ambacho kinatakiwa na jamii kwa sasa hivi. Yaani anaangalia, muda huu unabidi kwanza ninungunike kwa kitu fulani. Muda huu natakiwa nifanye kitu fulani, muda huu tu aburudike. Ndani ndio ipo hivyo, anafanya kitu ambacho kipo. Kama ile quarantine, ukiangalia ile ngoma kafanya kwa sababu kuna kipindi cha nini cha corona. Yaani ndio kitu ambacho anakifanya Mondi ambacho anifanya mimi mpaka navutiwa na msanii yule.
Au vipi? Kwa sababu Diamond anakuwa anaenda on trending, ama kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana usasa mwingi sana ndani yake?
Yaani kiufupi yule ana usasa mwingi ndani yake.
Au vipi?
Anaweza kubuni vitu vingi.
Okay, labda unadhani kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakifanya na Wasafi, labda unadhani kama anakosea sehemu?
Mimi sijaona sehemu ambayo anakosea.
Au vipi?
Lakini sehemu ndogo ambayo labda ningemshauri afanye kitu kimoja, kwamba katika hata tamasha lake ile Wasafi Festival angejaribu kutafuta underground waingie katika ile tamasha waone kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Yaani ipo hivyo.
Sasa okay, let's say kwenye hii ngoma ambayo umeiachia ambao umemsifia Diamond Platnumz pamoja na Wasafi Festival, kuna kipande ambacho umezungumzia issue nzima ya Alikiba au vipi? Na ukasema kwamba lazima alisema kwamba King Kiba nini simalizii, ilo tamalizia kwenye ngoma. Hebu imba kwanza ile verse ile ya uliozungumzia kuhusiana na issue nzima ya Alikiba. Imba kwanza ile verse alafu turudi kwenye mchezo.
Inasema Team Ki Kibamia, yani ipo hivyo.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Hapana, tuishi hapo. Tuishi hapo.
Tuishie hapo. Okay, ni kwa nini labda umesema Team Key afu Kibamia labda?
Unajua watu wengi wakisikiliza ile nyimbo na eneo ambalo nilifikia pale, kwa haraka haraka wanafikiria kama ni Kiba. Lakini Team Ki ni timu ambayo ipo mtaani kwangu, ni timu Kibamia. Kwa hiyo nikatumia fursa ile kuingiza ile timu pale, kuipaisha ile timu pale, lakini ile timu nilivyopaisha ikaleta maana mbili tofauti. Sio, umenielewa? Lakini lengo sio kwamba kusema timu Kiba, ile lengo lilikuwa nisema timu Kibamia kuipaisha timu yangu, na ni kweli wao ndio walinisupport mimi kuifanya ile kazi mpaka naifanya.
Au vipi?
Ipo hivyo.
Okay, mpaka sasa hivi labda una ngoma ngapi ambazo ziko store?
Ngoma ambazo ziko store sasa hivi kama 4 ambazo bado natakiwa nizifanye.
Au vipi? Na ngoma ambazo umezitoa tayari official release?
Ngoma official kama 9 nishafanya tayari.
Tunazipata wapi tukihitaji kusikiliza mziki wako sasa?
Ndio, ukiingia YouTube na channel account unaweza kaandika Milo Simela, zitakuja kazi zangu zote.
Kazi zako ziko YouTube na of course una control YouTube channel yako wewe kama msanii. Au nadhani sasa hivi tunakuelekea kwa wasanii kuwa na YouTube channel na kuweza kuicontrol YouTube channel, unadhani kutakuwa na faida kwa baadaye, ama tuachane na kutumia YouTube channel tutumie platform nyingine za muziki?
Hapana, kwa sababu YouTube channel ni mtandao mkubwa sana. Kwa msanii kama msanii ukiwa na YouTube channel ya kwako mwenyewe inakuwa ni kitu vizuri, yani kitu kizuri zaidi. Yani ipo hivyo.
Okay, na nje na Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao labda wewe unawajua binafsi, umemtaja Diamond Platnumz sana hapa. Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana muziki wake kwa Tanzania hii?
Kifupi mimi wasanii wengi sana, kwa sababu ukisema niwataje wote ni wengi sana ambao wananivutia mimi kufanya kazi. Isitoshe Alikiba mwenyewe, isitoshe Aslay, isitoshe wasanii wengi yani ambao mimi napenda kuwasikiliza kazi zao.
Au vipi?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unadhani labda kina misi kwenye mziki wa Bongo Flava, tukizungumzia Singeli kwa sababu ndo tasnia yako wewe ambao umebase nayo, labda unadhani ni kitu gani ambacho kinakosekana kuwepo ili mziki wa Singeli uweze kufika global?
Ndio. Ndio maana nikasema kwamba mziki ni support. Kwa hiyo ni support yenyewe kwamba Support, yani mashabiki wenyewe kwamba kifupi wanapenda miziki yote miwili. Kwa hiyo wakisema potezee mziki mmoja, basi mziki huu lazima utapenya. Wakisema potezee mziki huu utapenya. Kwa hiyo mashabiki wanapenda Bongo Flava, mashabiki wanapenda Singeli. Basi ndio maana hata wasanii wengi wa Singeli wanakuja naimba Flava, lakini wanaendelea na mziki wao wa Singeli. Ndio maana nikasema kwamba tutafika, lakini kwamba miziki yote ina trend, huwezi kama mmoja ukampita mwenzie.
Hivi uje kukaa mtaani hivi ukakaa ukasikiliza au ukapita sehemu kijiweni unasikia washikaji anasema ayo dogo vipi anaimbaimba sana tu mtaani, alafu design kama washikaji wanampotezea potezea sana, wamuelewi, yani kama anapoteza muda. Je, kukutana na issue kama hizo mtaani?
Ishu kama hizo zipo, ni changamoto mojawapo, kwa sababu ukiwa msanii basi kubaliana na changamoto zinazokuja mbele yako, kwamba mtu fulani bwana anaimba kitu gani, mbona watuzingua? Wao hawajui uchungu ambao unaupata kuandika, kutunga, kufanya nini. Kwa hiyo yale maneno yao wewe unaona kama ndo anakuongezea changamoto, mradi ufanye vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ipo easy sana kwa changamoto kwangu mimi.
Okay, tunakutofautisha vipi wewe na Meja Kunta kwa sababu tunaona ni melody zile zile, alafu tukija kusikia mziki wako tukasikia kwenye radio tukasikia Meja Kunta, mtu anaweza akasema ni Meja Kunta. Wewe unawezaje kujitofautisha na Meja labda?
Meja kujitofautisha naye kwamba tuseme tu labda umri tofauti, lakini kwamba kazi anayofanya yule na mimi naweza nikaifanya, na sauti anayoimba yule mimi naweza kuimba, lakini kuna tofauti ya kitu kimoja kwamba Kunta Meja yeye sauti yake akiwa live tofauti na mimi.
Umri tofauti.
Mimi nikiwa live ni sauti kama niliyorekodia, ila Kunta akiwa live tofauti na sauti ambayo kaifanyia kazi.
Kwa hiyo ina maana akiwa live sauti yake inayosikika kwenye ngoma yake tunasikia redioni ni inakuwa quite different, tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Wewe jaribu kufuatilia hata interview zake na ngoma zake ambazo anafanya, utaona ni tofauti. Lakini Mudi anachokifanya Mudi na anachokifanya mimi, Mudi anafanya sauti ambayo iko quality na mimi nafanya sauti ambayo iko quality live au kwenye sanaa. Yaani tuko sawa, yani sawa sawa kwenye mziki na live, sauti ziko sawa.
Okay, wewe ni mkazi wa wapi labda kijumla?
Mimi nakaa Mbagala rangi tatu.
Watu wa Mbagala rangi tatu inaonekana ndo mambo yao, kwa sababu yani watu wa singeli singeli Temeke Temeke hii wamejaajaa sana. Kwani kuna nini Temeke na muziki wa singeli kwani?
Wengi sana wanatumia kauli kwamba akisema wako Uswahilini sana, kwa washazoea miziki ya Uswahilini Uswahilini. Kwa hiyo ndio ipo hivyo, lakini kwamba watu Temeke tuna vipaji, sema ndo watu wengi wanasema unajua ukikaa Mbagala huwezi kutoka, kitu ambacho hapana. Hata Mbwana Samatta katokea Mbagala, unajua. Huwezi kutoka Mbagala, jipush, sogea mbele. Kwa sababu ukishasogea mbele tayari wewe sio mkazi tena wa Mbagala, unajua. Ushajitoa na Mbagala. Kwa maana yake unaweza kusema, wengine wanaweza kusema da katoka tatu wa Mbagala, sasa hivi anajiona star. Kwa hiyo mimi naishi Mbagala na Mbagala ndo mtaa wangu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi nikiwa Mbagala. Kwa hiyo ipo siku nitatusua nikiwa Mbagala.
Ipo siku atatusua akiwa Mbagala au vipi? Ya Instagram natumia Chance TZ, lakini pia YouTube ukiandika Uni Media unatupata vyema kabisa. Uni Media TZ kwenye Instagram unaweza ukatufollow pia ukatuandikia notification fupi pale tukaweza kusimama kizazi sana au vipi? Twitter pia usahau kunifollow, naitwa Chance TZ exclusive interviews na mwanangu. Yes, mzee wa kazi bwana, tuna close up session, lakini pia inabidi tupe ladha fulani hivi. Watu wanataka kusikia ile freestyle singeli iko vipi. Sasa 1 2 3 inabidi upige freestyle ya kusifia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi mwaka 2020 au vipi? Tucheze na hiyo kete, sio?
Yeah. Tangu mulipoanza kazi kuibunie tu serikali jamaa, nilizani kama mna kazi, ila kumbe kumbe langu ilo kimbilio. Wengi walisema kuna kitu leo, wengine wakanena kuna serikali umo, wengine wakasema chama chao iko, na kumbe maneno ya watu tu. Wengine walisema Mbagala tupo kasi sana, na leo naiona mwendo kasi jamaa. Ona walisemaga mengi sana, na milioni kasema nitapoteza jamaa. Ipo hivyo yani.
Bana, hivi style ukiandika sehemu ama unanichukua tu so freestyle ndugu yangu. Mbona tumekaa sana kwenye hizo verse?
Hapo kwa sababu unajua msanii ukishaambiwa bwana tunga kitu fulani, unaweza ukatoa kichwani muda huo huo ukafanya. Umeona? Tunga kitu fulani unatoa kichwani unafanya. Yaani ndio ipo hivyo, unabidi uwe chap.
Au vipi?
Yep.
Umesifia watu wa Mbagala sana. Labda unadhani siri ambayo ipo kwa wakazi wa Temeke na vijana walioko Temeke, vipaji vingi sana inasemekana vinazaliwa Temeke, labda nini siri ambayo iko ndani ya mji wa Temeke labda?
Kitemeke Temeke unajua vipaji viko vingi sana. Ila unajua watu wengi wakisema uje Mbagala kuna vipaji, mtu achukulia hamna Mbagala, mbona Uswahilini sana hamna kipaji huko. Vipaji viko kujue, lakini wakitupa jicho Mbagala kuna vipaji vingi sana. Umeona? Wengine ndio hivyo kwamba supporter hakuna, lakini Mbagala kuna vipaji sana. Kwanza mimi mwenyewe ni mkazi wa Mbagala.
Hata mbwana sikatokea huko huko Mbagala au vipi?
Yeah, ndio ipo hivyo yani. Na yani napokaa Mbwana ni nia sana na nyumbani kwetu.
Au vipi? Kwa hiyo Mnaweza mkawa mnashare vingi sana, si ndio?
Kumpata kwenye sasa kazi.
Kumpata kwenye kazi. Sasa Samatta yeye yuko zake huko Mamtoni, alafu yeye uko Mbagala kweli utampataje kwa daladala au?
Haiwezekani.
Bwana fresh sana vipi, naitwa Chance TZA kwenye Instagram, lakini pia YouTube. Ukiandika Uni Media unaweza ukasubscribe, lakini pia ukatana notification kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuwekea kula vipi. Anaitwa Mile kwenye Instagram na YouTube, labda sema nao kwenye kamera pale, zungumza nao, unapatikana vipi au watu wanaweza kukupata vipi?
Ya, kwenye YouTube channel unaweza kuandika Miro Simela, Instagram unaweza kuandika Miro Simela, Facebook Miro Simela, hata kimtani mtani hivyo hivyo Miro Simela.
Au vipi Sasa kazi ni moja, tumalize na freestyle ya mwisho ambayo lazima tunataka umsifie Rais Magufuli ama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Yeah.
Uko tayari mzee? 1 2 3 chapa.
Walisemaga maneno maneno, lakini nikazima nikaziba sikio, lakini nahakikisha wendo baba lao babao, lakini wendo chata lao chata lao. Tamoja lisema Magu baba lao, na nikaona hizo kazi zao. Umepambana na corona, wengine mashabiki waliona, na mengine ukarudisha nyuma, ukatumbua majipu ya rotu na Magu baba lao.
Bwana Magu baba lao. Of course mimi ni nani nipinge au vipi? Mimi ni nani nianze kupinga au vipi? Rais John Joseph Pombe Magufuli kuanzia mwaka 2015 2020, tumeshapenya miaka mitano sasa. Next step ni miaka mitano mingine au vipi? This is how we do. Behind the camera anaitwa Leno Official, ameweza kusimamia mchongo mzima. Kuna tunapendeza kama hivi tulivyokaa hapa sasa hivi. Mwanangu hapa Mile ameweza kutisha sana kwenye exclusive interview. Na of course let's meet next time. Siku nzuri na tukiwa na interviews za kizazi kama hivi hapa. And this is how we do. See you next time.